Lazima Mheshimiwa William Ruto atuambie ni nani anapeana hongo. Nani huyu anapeana hongo? Lazima tuambie. Kwa sababu kuna yule mtu ambaye anachukua hongo. Hiyo ni 100% nakubaliana nayo. But mwenye kupeana ni nani? Nataka kuambia Mkenya, wewe ambao unanisikia, wewe ambao unanitazama, wewe ambao unanifollow, ya kwamba tuko na tatizo kubwa katika kwenye uongozi wa Kenya Kwanza. Tuko na tatizo kubwa sana. Na jana ungekuwa makini katika kwenye bunge, ungesikia mbunge wa Ugenya, Mheshimiwa David Ochieng. Ochieng alisema Ruto alileta SHA, wakampitishia SHA. Ochieng akasema kwamba Ruto alileta mambo ya affordable housing, wakampitishia affordable housing. Ochieng akasema kwamba kila bill ambayo Mheshimiwa Rais alileta bungeni walimpitishia kwa sababu hawakukuwa wanataka mambo ya kulalamika kwake. Nini imefanyika saa hii? Oh, wabunge ni wafisadi. Mimi ninasema ya kwamba tuko na shida uongozi wa parliament. Hii bunge wa 13 hii 13 parliament imejawa ukora, broka, ukateli ndani. Ndugu yangu Mkenya, wakati ni wetu sisi kama wananchi kusimama kutetea taifa letu. Mbunge aweze kutusaidia saa hii. Wameguswa sehemu nyeti, wanafoka. But yule mtu ambaye amewagusa sehemu nyeti, tunataka kujua ni nani huwa anatoa pesa. Lazima Ruto atuambie ni nani huwa anapelekea wabunge pesa kwenye parliament. Na ni kwa nini, sababu gani huwa huyu mtu anapeleka pesa kwa parliament kuonga wabunge. So rais lazima kuje kwa umma watuambie ni nani huu ambaye anapeana pesa. Lazima hizi ndio tatizo tunataka kuzungumzia kama taifa, kwa sababu siwezi danganywa kama Mkenya ati oh, wabunge ni wafisadi, wabunge wanaongwa, lakini yule mtu anaonga watu, Ruto anakwepa kutuambia. Yule mtu anapeleka pesa bungeni, Ruto anakataa kuambia. Lazima Ruto akuje tuambie yeye kama William Ruto ameonga wabunge mara ngapi na ni pesa ngapi amepewa wabunge. Nataka kuambia Mkenya, sometimes Wakenya wanadifa na mimi, oh, mjukuu umenunuliwa, mjukuu. My friend, this is our country. Tunaharibu maono na malengo ya taifa la watoto wetu na maono ya watoto wetu. Angalia, wabunge wamebaki ya kwamba kama wale wanadada, unajua, wacha nitumie hii lugha kama utakukosa sawa. Wabunge wetu wengi wao wamekaa kama malaya, wananunuliwa hapa, wanapelekwa hapa. Malaya ukitoka naye kwenye loji, ukiona anapanda na mwingine huwezi dai kwa sababu si ni pesa yake na yeye anafanya biashara yake. The same same MPs wetu. My friend, malaya huwezi control. Unashuka, mwingine anamchukua anampandisha. Hiyo ndio Kenya iko sahi, Kenya hii ya William Ruto. Ndugu zangu, tunaharibu maono ya taifa la Kenya kwa sababu tuko na viongozi ambao hawana maono na wa taifa letu. Ndugu yangu, kama tunakopa deni yenye zingine haindicate kwa deni, lakini ni deni ya Kenya kwa sababu tamaa. Rais ako Japan, ameenda kufanya nini? Mkenya atapata nini kwa ile ziara ya Mheshimiwa Rais Japan? Tuanzie hapo. So wakati rais anashutumu wa Kenya, rais anatusutumu viongozi, and rais ameshutumu kila alianza na makanisa, oh kanisa wamekuwa bias, akakuja wananchi, sijui wazazi wa Kenya wafundishe watoto yao, sijui asiyefunzwa na mamake atafundisha ulimwengu. Right now Rais William Ruto ameanza kupiga wabunge. Nakubaliana na Mheshimiwa Rais, sipingi, but rais lazima atuambie nani anapeleka pesa katika kwenye bunge na ni nani anapeleka pesa katika kwenye kamati ya seneti, kwa sababu right now wengi hawajui ya kwamba kwa nini sasa rais anapiga kelele, oh magavana wale walikuwa impeach waliponea kwa sababu ya ongo. The reason why rais anazungumza mambo ya ongo kwa magavana wale ambao walikuwa ni impeach, kuna gavana mmoja ambaye ni rafiki ya rais ambaye anaenda nyumbani, gavana ya Kericho, Mheshimiwa Eric Mutai. Eric Mutai ametolewa kwa misingi ya ufisadi, kwa sababu MCAs wa Kericho wanauliza 80 million pesa inaenda kwa ghost worker. Ni nani huyo anapeleka ama analipwa ghost worker? 80 million pesa inazama. So unaambiwa oh, sijui kamati ya ile Senate wanachukua hongo, ndio maana wagavana wajakuwa impeach. Ruto alikuwa analenga kubandua Natembeya kwenye uongozi na program ya Ruto akafail, ndio maana anaingilia governors. The reason why Ruto anashutumu maseneta, anashutumu kwa sababu lengo ya Mheshimiwa Ruto ni kubandua Natembeya na alifail. Alianza na EACC ikakosekana, wakakuja kwenye mahakama ushahidi ikakosekana, wakaita Natembeya kwenye kamati ya Senate ya kilimo, Natembeya akajieleza vizuri, ushahidi ikakosekana. Unaona vile wanafanya? Wakamuita kwa ile programu yake ya kupeana mbegu na mbolea na kujengea watu, ushahidi ikakosekana. So walidhani Natembeya alionga zile kamati ya Seneti. Nataka kuambia Mkenya, Kenya ni yetu, Kenya sio ya William Ruto na Kenya sio ya wanasiasa. But bungeni ongo inatolewa, hiyo nakubaliana na William Ruto. But nani mwenye anatoa ongo? Huyu ni nani mwenye kutoa ongo? Tunataka kujua kwa nini Ruto anasema wenye wanachukua pesa, lakini Ruto anakataa kusema wenye wanapeana ongo. Inamaanisha William Ruto ndiye anapeana ongo. Yeye amejuaje wabunge ni wanapeana wanachukua ongo? Eh? During Rigathi Gachagua tuliona maseneta walisema baadhi ya pesa ambayo waliahidiwa, wengi wakakataa. Tuliwaona. Nataka kuambia kitu kimoja. So long as rais ni wetu Dr. William Ruto. Ruto amekuwa daktari. Hiyo daktari wake imesaidia Mkenya maskini ule na nini? Number one, Ruto anasema wabunge ni wafisadi. But Ruto anasahau ya kwamba education ijakuwa devolve. Education ijakuwa devolve huko chini. Education imebaki kwa mikono ya Mheshimiwa Rais William Ruto chini ya uongozi wa sijui mtu anaitwa sijui nani huyu, sijui anaitwa Mugambo, sijui Mugambo. Kama education ijakuwa devolve, but pesa inapotea capitation ya education zaidi ya bilioni 100, 100 billion. 100 billion capitation inapotea kwa shule gushi, yani zile shule yenye haiko inaongezwa hapo kwa system lakini haziko. The reason why mimi nataka kuzungumza maoni yangu kama mjukuu wa bunduki. Unajua Migori County ama Kiambu County, huwezi sema kuna shule ambayo inajulikana Mjukuu Primary na Mjukuu Secondary, kwa sababu watakuja Migori kuconfirm ya kwamba Mjukuu Primary na Mjukuu Secondary iko county gani, iko constituency gani, iko kwa ward gani. But the reason why hii kitu inaendeleshwa, inapelekwa kama maeneo kama Baringo, mahali ambako kuna hostel ni vita 24/7, inapelekwa Elgeyo Marakwet, mahali kuna bandit 24/7, inapelekwa West Pokot, mahali kuna vita 24/7. So watapata nafasi jinsi watatudanganya, kwa sababu hautachukua na time yako kuenda Elgeyo Marakwet kuconfirm kama hii shule iko Elgeyo Marakwet ama hii shule iko Lamu. Hiyo ndio mfano yangu mimi kibinafsi, ninafikiria kama hizo vitu inafanyika hivyo, kwa sababu mahali ambapo kuna tulivu yenye hakuna vurugu, hakuna vita, watakuja kuconfirm wajue ya kwamba hii shule ni ukweli ama hii shule sio kweli, kwa sababu Baringo ni vurugu. Saa ngapi utaenda wewe, utakubali kuriski maisha yako? Watu watakwepa kuenda kujua hii shule iko Baringo. Vita, kwa sababu bandit inaua watu, waliua hadi padri, ule Padri Alois akauliwa Elgeyo Marakwet. So kama padri ndiye ameuliwa, hakuna mtu atajitokeza kuenda Elgeyo Marakwet kuenda kuconfirm hii shule Mjukuu Primary, kuconfirm kama iko. Kulingana na mimi ndivyo ilivyo, wanapata nafasi mwanya ya kutuibia. But during Matiang'i ujinga kama iko kwa. During Magoha the late ujinga kama iko kwa. Tunaibiwa. Kabla William Ruto atuambie wabunge ni wafisadi, yeye mwenyewe atuambie 100 billion ya education capital inaenda kwa shule ambayo haiko, ni kina nani wao wanakula hiyo pesa? Hiyo number one. Number two, e-Citizen tumepoteza zaidi ya bilioni 11.
Kabla William Ruto rais wa Jamhuri wa Kenya atuambie wa Kenya wabunge ni wafisadi, lazima Mheshimiwa Rais atuambie katika kwenye e-Citizen ambapo tumepoteza zaidi ya bilioni 11, haijulikani nani anayechukua na kina nani wamekuwa withdraw. Tunataka kujua William Ruto atuambie wakina nani wamechukua 11 billion through Citizen kabla atuambie wabunge ni wafisadi. Ameanza vita ambayo tunataka, na hii ndio vita tunaishi naye hapa Nairobi, na hii vita ndio tunalipa naye kodi hapa Nairobi, na hii vita ndio tunakula. So tunataka kuambia Mheshimiwa Rais, kabla tuambie wabunge ni wafisadi, yeye kama rais wa Jamhuri ya Kenya atuambie 11 billion ambayo imepotea kwa through e-Citizen, wakina nani wamechukua hiyo pesa na ni kwa nini wanatuibia through e-Citizen. Hii Kenya lazima tuweke kitu bayana, everything lazima tuweke bayana. Hii vitu ya kudanganya hapa na pale, oh sijui nani, oh bana, sisi si wajinga. Ujinga tulitoka kitambo, tulitoka kitambo sana. Lazima tuambie namna jinsi ilivyo. Lazima tuambie. Mheshimiwa Daktari Matiang'i alinyorosha elimu. Why now akina Belio Kipsang wako hapo na wataka kutuambia ni nani wanachukua pesa zetu ya nini? Ya funding education. Why? So tuwaambie hapa tunataka kudanganywa ati wabunge ni waizi. Wabunge tumekubali ni wafisadi, but kabla rais atuambie wabunge ni wafisadi, rais lazima tuambie 11 billion ambayo imepotea through e-Citizen nani amechukua. Secondly, 100 billion ambayo imepotea through Okora no janja no jinga shule Nyaiko, lazima rais atuambie. Tunataka accountability through Mheshimiwa William Ruto. Ruto ni rais wetu, but we cannot accept nonsense no jinga. My friend, lazima tuweke mambo bayana. Kenya ni yetu. Na ndio maana nasema mimi mambo ya ukabila mtu asinilete. Mimi ni Mkenya daima. Mimi ni Mkenya, kitambulisho yangu inasoma ya kwamba Jamhuri ya Kenya, Republic of Kenya. Haisomi sijui Mjaluo, Mkamba, Mgiriama, Mkalenjin, Masai, Mudigo, haisomi kitu kama hiyo. Mimi ni Mkenya. So Mheshimiwa Rais lazima tuambie ni nani huyu anapea wabunge pesa na ni sababu gani anapea wabunge pesa na ni kwa nini hao wabunge wanapewa pesa kwa misingi gani? My friend, Kenya ni nchi yetu. Hatutaruhusu ujinga, unyanyapaa, ukiritimba wa hali wa juu. Hiyo lazima tukatae. Hiyo lazima tukatae kama Mkenya. Lazima tukatae. Hii mambo ya ukora kidogo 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 hii. So Mheshimiwa Rais akitoka Japan akuja tuambie nani huwa anapea wabunge pesa. Akitoka Japan. Mheshimiwa Rais akitoka Japan atuambie ni nani anaonga wabunge. Ni nani? Na ni kwa nini hao wabunge wanaongwa? So Mheshimiwa Rais aache kutubeba ndogo. Lazima rais atuambie ni nani huwa anaonga wabunge. Nani huyo? Ni nani? Ni nani? So mimi kama mjukuu mtetezi wa wanyonge, lazima rais hatuambie 11 billion, 100 billion ambayo imepotea kwa ujanja na ukora kwa mambo ya capital education. Then thirdly, mambo ya hii ujinga ambayo tunaambiwa SHA. SHA is working kwa some area. Mtu anakuambia fanya hivi, ukienda hapa zingine haifanyi. So mimi nataka kuambia Wakenya, lazima Mheshimiwa William Ruto ajibu maswali kwetu. Namna wale wabunge wamekasirika, hata sisi tumekasirika. Na hii hatutachukua ndogo. Lazima rais atuambie nani huyu, nani? Nani anaonga wabunge? Huwezi kutuambia wabunge wanachukua ongo na wewe unakwepa. Akitoka Japan aende bungeni ajieleze wenye wanachukua ongo wabunge fulani fulani, maseneta fulani fulani, na mwenye kupea wabunge ni nani? Ni huyu ni mtu anapeana ongo. Kisha washikwe. Mimi mambo ya kuniambia EACC, DCI, sijui au ni tume wa kuhusia wabunge uoga. Kama uko pinzani unawekelewa, oh, mtu fulani mfisadi, kisha urudishe kichwa chini ndio uingie kwa serikali. Tunaambia William Ruto, unaona 2027 hata ununue nani, ununue kila mtu, but huwezi nunua wananchi. One time is real.
and is coming. One time is real. Ununue nani? Hata leo hii niamuke nipate babu ameungana na Ruto, I don't have any problem. But mimi kenye najua kwa ballot paper ndio utajua kwamba kwa umbwa ni nje. One time is real. Niamuke leo nipate hao Uhuru Kenyatta ametangaza sasa rasmi yeye anaungana na Mheshimiwa William Ruto. One time is real. Hata niamuke leo nipate ya kwamba mheshimiwa anatembea, bosi wangu amekubali kufanya na Mheshimiwa William Ruto, one time is real. Mimi ndio naumia, sio yeye. Ndio maana nasema ukiangalia gap between Mheshimiwa Rais na wananchi ni kama 10,000 kilomita, ni ndefu sana. Ukiangalia kati ya mwananchi na William Ruto ni kama mbingu na ardhi. Hakuna mahali Ruto anapatana na wananchi, hakuna. Iko hivi 10,000 kilomita between William Ruto and wananchi, kwa sababu Ruto alikuwa na wana kanisa, kanisa is gone. Narrative ya mama mboga na bodaboda, Ruto amewadanganya, wametoka kwa William Ruto. Mnipata? Aya, sympathy is gone like yesterday, haiko sahi sympathy. Sasa hatuna huruma kama Wakenya. Hii hatuna sahi. Hata umwage machozi ya damu. Hiyo ilitutoka sahi kitambo. Hatuna huruma wa Kenya. So mambo, watu ambao wanaumia zaidi, watu wa payslip. Au watu wameajiriwa, watu wa payslip. Au watu wanaumia. Affordable housing, SHA, NHIF, NSSF, pay as you earn. Ukienda pia kwa supermarket unapata tena kwa tax kwa supermarket. What do you expect? What do you expect? So unafikiri kwamba hao watu wa payslip watacheza na William Ruto? Hawawezi furahi na William Ruto. Ndio maana tunasema ya kwamba one term is real and one term is coming. My friend, huwezi kutudanganya bwana. Tumechoka. Mimi nilikuwa na kilo 50, sasa nimebaki na 37. Hebu angalia vile nimepoteza kilo. Eh? 13 kg is gone kwa sababu stress ya William Ruto. Eh? Yule mtu ya payslip pia amepoteza. Bwana, mimi nataka kuambia wafisadi wako kila mahali. Mimi nakubaliana na William Ruto ya kwamba wabunge wanachukua hongo, but Ruto lazima tuambie mwenye kupeana hongo ni nani, na hao wabunge na wakina nani wanachukua hongo. Then tuende national government. National government yenye Ruto ana hold, tuanze kumuuliza yeye kama William Ruto tangu achaguliwe miaka 3 amejenga barabara ngapi? Na tumepitisha financial bill mara mbili. Alipata 2022, 2023, akapata 2023, 2024. Barabara ngapi amejenga, kilomita ngapi, na ziko kwa constituency gani, ward gani, county gani? Tutamuuliza. My friend, sisi sasa huruma iko Mathare. Sisi hatuna huruma, hatutumii huruma. So Mheshimiwa Rais lazima atuambie kwa nini anatuchezea kama wananchi. So lazima tukubalie sisi wote ya kwamba hii mambo yetu wengine wanatudanganya, hatuwezi kubali ndugu zetu. Hatuwezi bwana. Tumeumia kutosha bwana. Tumeumia. Tumeumia. Hii Kenya tumeumia. Lazima tukubalie sisi wote ya kwamba Kenya ni nchi yetu, but kuna wale ambayo wanataka kuturudisha chini. Na ndio maana tunasema hatutakubali kuenda chini na mtu. Mtu kama amechoka, yeye aende chini peke yake. Hatutaruhusu. Kenya ni nchi yetu, tutapigania. Demokrasi ni sawa. But mtu hawezi kutuambia yeye aleta demokrasi. Demokrasi utalipa naye mtoto, utalipa naye karo ya shule. Eh? Lazima tukubalie sisi wote. Vipi mambo? Hello? Vipi? Hello? Wasemaje? So lazima tukubalie sisi wote kama Wakenya. Mimi ninarudia. Narudia. Narudia Mkenya. Mkenya ninarudia. Usibebwe ndogo. Mkenya usibebwe ndogo. Usibebwe ndogo kwa sababu kuna mtu anataka kubenefit. Usibebwe ndogo kwa sababu kuna mtu anataka kutupima bangi. Bwana, watu wanaumia hapa nje marafiki zangu. Watoto wanaacha kusoma kwa sababu William Ruto.
Capital education haikuji. But sasa Ruto anafanya empowerment. Hii empowerment inasaidia nani? Si ajenge kampuni. Ukienda hapa Dandora Dam, Dandora Dam side inaweza ajiri vijana zaidi ya 8,000. I'm telling you. Ile Dandora Dam itatengeneza, itagenerate power, itatengeneza mbolea na itatengeneza vitu mingi hiyo Dandora Dam. But hawana haja. Wanaiba huku, wanakuja kupea watu wawili at empowerment. Wanachukua kule, wanakuja kuweka at empowerment. My friend, mi nasemanga, mimi sio mlevi, hiyo nasemanga kila siku. Mimi sio mvutaji sigara na mimi sio mvutaji wa bangi na mimi sikuli miraa wala mogoka. Ndio maana nasema kwamba lazima tuambiwe pesa zetu zinaenda wapi na ni kwa nini wanatuchezea. One time is real and one time is coming. Lazima tuambiwe ukweli. Lazima tubaki pamoja kama wananchi, kwa sababu hatutarudi, hatutadanganywa. Hii Kenya ni yetu. Lazima kila mtu, sisi tunataka job opportunity, hatutaki mambo ya empowerment. Jenga kampuni Dandora pale pale kwa dam site, itasaidia watu wengi. Enda Kisumu pia kuna dam site kubwa kubwa sana kule Kachok. Enda hapo, imepelekwa kwa Julu. Enda hapo, jenga tena ingine hapo, itajiri vijana wa Kisumu. Enda Homa Bay. Kila kaunti iko na dam site na itasaidia vijana. But the reason why hawataki, kwa sababu wanataka watu wa 200, ikienda sana watu 10,000. So 10,000 itakusaidia na nini ndugu yangu? Wakati ni sasa wa kupigania nchi yetu. Mkenya, chukua kitambulisho. Mkenya, jindikisha kama mpiga kura. Uende confirm kama wewe ni mpiga kura kamili. My friend, tutaandamana, tutakanyagana, tutatukanana, but hatutauana, but tutawapeleka nyumbani kwa ballot box. Tutaandamana kwa ballot box, tutakanyagana kwa ballot box, tutatukanana kwa ballot box, but risala kikuja, my friend, one term is real. Mimi naona wengine wanataka kucheza na mambo ya CDF. Ndugu yangu, munaenda nyumbani. Lazima mwanasiasa kubali sisi wa Kenya tumejanjaruka. Ati mwanasiasa anataka kudanganya Ruto ati ukininunua umenunua mjukuu. Kwani mimi ni mjinga, sina akili? Mimi ndio niumie, mwanasiasa tajirike. Mimi nalipa karo ya shule, mimi ndio naumia. Ndugu yangu hana karo ya shule. Then mtu akae tu mahali anidanganye ati oh, support serikali. My friend, I will not support the government kwa sababu watoto wanaumia. Hatuna kazi. During COVID-19 tulikuwa tunafanya kazi during COVID-19, but right now hatuna COVID-19, tuko juu ya mawe. Eh? Then bado tunadanganywa ati wabunge ni waizi. Wabunge ni waizi, but Ruto lazima tuambie ni nani anaonga wabunge. Tunataka kujua mwenye anaonga wabunge. Hawache kutuambia ati wabunge ni waizi, ni wakora, lakini yeye hataki kutuambia ni nani anaonga wabunge. Nataka kuambia Mkenya, unaona nchi ya Kenya, nchi tajiri, but tunadanganywa, tunapelekwa hivi, mtu mmoja amezisi akikula serikali ya serikali zote. Juzi iliumeana. Unaona kwa hii PG inaitwa PG ama what? Hii PG parliamentary what? Hii ambayo ilikuwa nayo juzi, ODM na ya UDA. Iliumana kwa sababu wabunge wanauliza nyinyi mnataka tufanye nini? Ni tumesaidia rais haoni. But tunaumia. Hatuwezi kuwa pressure and worship ya chama. My friend. Hatuwezi. Ati wewe una ni remote, ikifinya left unaenda left. Tutakufa hadi nini? Bwana, mimi nataka kuambia Mkenya, nchi ni yetu, tutapigania taifa letu until the last minute. Hiyo ndio maoni yangu. Kijana Uhuru Kenyatta. Hapa nitawafundisha mengi. Songe mbele. Asante.